Unasimamisha gari mbali, alafu kondakta anatoka anakimbia akalipe askari huko mbele, na askari hajaitisha bado. You know? Unaenda mahali unapata foleni ni ndefu, unataka kuhudumiwa haraka haraka, unatoa kitu kidogo. What for? Hakuna haja. Wakati mwingine kaa tu hapo, na ndio maana unaona huduma za serikali nyingi zimekuwa digitized, ili kwamba uweze kufanya kwa simu, uweze kufanya kwa laptop, kwa ofisi, eh? E-citizen nini na vitu kama hivyo, hata kupata leseni, huduma za NTSA, jaribu kufanya mtandaoni ili uepuke hiyo foleni ndefu. Na ukikumbana na mtu ambaye anakuitisha kitu ili akufanyie kitu fulani, lazima kuna corruption box. Andika, weka hapo, andika mpaka jina lake huyo mtu achukuliwe hatua kali uchunguzi ukishafanywa. By the way, bwana Philip, hizo suggestion boxes ama corruption, no corruption zone ama corruption free zone,
Walisema this is a corruption free zone. Ndio.
hivyo vijikaratasi ambavyo vinawekwa huko, mkifuatilia mnapata kwamba vinachukuliwa hatua kweli ama ni kuenjoiwa tu na kampuni mbalimbali?
Upande wetu huwa tunazingatia sana. Ndio kabisa.
Mnazingatia kabisa.
Kwa sababu huwa zinatupatia idea, mwelekezo.
Okay. Very good. Kuna ruwaza ya kitaifa ambayo iliwekwa ili itafute kutia nguvu sheria za ufisadi, kuimarisha ushirikiano na kubuni mikakati mahususi dhidi ya ufisadi. Tueleze kuhusu hiyo ruwaza.
Kutumia hii ruwaza, hii national policy itakuwa ina streamline processes, ni kumaanisha hakutakuwa na vizuizi vingi. Kama unavyojua Boni, kila ofisi iwe ni EACC, iwe ni DCI ama ODPP iko na njia yake ya kufanya kazi ambayo ni tofauti, iko na corporate culture ambayo ni tofauti, na ndio kwa maana wakati mwingine unapata kwamba hii culture ni tofauti na culture nyingine, pengine ni ngumu kufanya kazi, lakini tukitumia hii ruwaza yetu, hii national policy ina streamline processes zote na inakubalisha sasa hizi agency ambazo ni sita ziweze kufanya kazi kwa njia ambayo ni efficient kabisa. Ndio.
Kuna pendekezo gani ambalo limefanywa kuimarisha huo mwavuli? Are you adding more?
Jambo la kwanza ni resources. Huu mwavuli unahitaji resources. Ukipatiwa resources, hiyo coordination, kwa sababu iko na mandate mara tatu, iko na coordination, collaboration and cooperation. Tukipatiwa resources, hivyo vitu vyote vitatu vitatendeka haraka. So hiyo ndio one of the recommendations ambayo inachangia hiyo ruwaza. Ndio.
Aha, very good. Ningependa pia tusikilize msikilizaji anasema nini, ana mapendekezo yapi, alafu tuweze kuyajibu ili tujue namna ya kuimarisha vita dhidi ya ufisadi. Good morning.
Papa Boni mzambo.
Vipi?
Naongea na msanii kutoka ndani ya Namanga.
Aya, ni swali au ni maoni?
Papa Boni, mimi tuongelee mambo ya ICC, mimi sioni kazi yake. Kwa sababu gani Papa Boni? Unakuta mtu ameiba bilioni bilioni ya pesa, lakini anaenda anaachiwa, ameiba bilioni na tuseme bilioni 10. Anaenda anaachiwa na bilioni 1. Hiyo kwani mimi naona hamna kazi wanafanya. Yaani wananchi tu ndo wanazidi kuumia. Na hiyo ICC hakuna kitu inafanya. Yaani tumeshaona mafisadi wengi tu Kenya hii. Wengi wanaenda wakishafika mahakamani wameachiwa kwa dhamana, wamerudishwa nyumbani na hakuna kesi inafuatiliwa, hakuna nini. Wananchi wa kawaida wanazidi kuumia, ushuru unazidi kupanda, gharama zinazidi kupanda za maisha kwa sababu ya wafisadi wa sasa. Papa Boni, mimi naona hao hakuna kazi yote wanafanya kwa Papa Boni.
Bwana huyu anaitwa MG msanii kutoka Namanga. You can see the pain of Kenyans, eh? Kwamba wanaona watu mahakamani, tunasoma taarifa ndio hao, lakini baadaye wanaona nyumbani. Unasema nini Bwana Philip?
Dhamana ni haki ya kila Mkenya na iko ndani ya katiba. Kwa hivyo hata wewe Boni sahii ukapatikana tu na kama kosa kama sahii, hata kesi mbaya, hata kama kesi ni ya mada, utapatiwa bail na utafanyia kesi nyumbani. Kitachozuia upatiwe bail ni kwamba utainterfere na witnesses ama utatoroka. So generally speaking, hiyo ni haki ya kila Mkenya, hata huyo msanii kutoka Namanga ni haki yake.
Kwa hivyo mtu akipewa dhamana watu wasikasirike. Okay. Good morning Radio Taifa. Haya, nimesema ni 0776 390699 na pia nitakuwa naangalia SMS hapa zinasema namna gani kwa 20154 ukianza na neno Taifa. Good morning Radio Taifa.
Boni Boni, salamia mgeni.
Niko hapa. Amesalimika?
Mimi naitwa James Ngei kutoka Embakasi Utawala.
Yes.
Nauliza Boni, huyo mgeni, mbona hao watu wote ambao hao wakubwa hata wakiiba pesa hakuna siku ashaifungwa hata ati amefungwa ati maisha ama amefungwa miaka kadhaa. Na huyu mwingine mdogo tu, mtu wa kawaida akiiba, kuna shida amefungwa hata miaka 30. Ndio nauliza Boni.
Okay, utamjibu kwa kifupi aje?
Hatia za ufisadi na hatia hizi zingine ni tofauti.
Unajua anasema miaka 30. Miaka 30 ni hatia gani umetenda? Pengine umeua mtu. Lakini hatia za kifisadi ni white collar crime, iko complex, huwa inachukua muda. Lakini watu huhukumiwa. Watu wanahukumiwa. Ndio kwa maana tumepatiana mfano.
Kuna watu wako ndani leo.
Tumepatiana mfano serious sana huo wa MP John. Huyu ni mfungwa, ako nje kwa dhamana. Ni mfungwa as we speak, ni convict. Anafanya kesi, amekata rufaa, he's out on bond pending appeal. Lakini ni mfungwa.
Okay.
Ndio.
Good morning Radio Taifa.
Halo, jambo Boni Mzambi.
Si jambo baba.
Mimi ni Omar Baina kutoka Lagos Nandi County.
Yes.
Hebu salamia mgeni.
Amesalimika kabisa.
Asante sana. Mimi ni mlemavu na ningependa kuuliza hivi. Tungependa EACC watusaidie. Kuna hii ofisi yetu kuu kule Nairobi. PWD office. You are supposed to be paid pesa. Kuna pesa tuliahidiwa juzi. Na tumelipa tu only 6,000. Sasa you are supposed to be paid baada ya mwaka mmoja, yaani up to 1 year. Na mnapoingia kwa ofisi yao kule Nairobi, hatuelewi nini kinaendelea. Hawa wamenona na sisi tumekonda kabisa. Kuna ufisadi kubwa yenye inaendelea huko. Halafu tena mimi nauliza kwa nini principal ya secondary wanakuta vile wanataka, unakuta wanakuwa milionea na walimu wako wale walimu wengine wanatembea wakitumia baskeli.
Yes.
Alafu ile kitu ningependekeza ifanyike,
Yes.
itafutwe, yani itafutwe tu kampuni moja ama sehemu moja yenye inadili na hii ufisadi, kwa sababu unakuta yani agencies ziko nyingi mpaka hata ufisadi kutaka ufisadi inakuwa ngumu sana bwana.
Okay. Utamjibu vipi huyu bwana kutoka sehemu za Nandi County?
Ni ripoti amewasilisha, sio? Ametuambia kwamba hii ofisi ya inasimamia maneno ya walemavu haiwalipi vizuri. Kwa hivyo tuseme ni ripoti. Na hiyo ripoti inaenda kwa mtu anaitwa report analyst, na analyst anaangalia kama kweli kuna hatia imetokea ama pengine ni pesa hawana ama pengine anwani yake hawana, hatujui kwa wakati huu, lakini wataangalia.
So what will you do about it?
Alafu itapata maelekezo kama kuna ufisadi tutachunguza. Kama sio ufisadi tunapeleka kwa afisi zingine ambazo zinadili na maneno hayo. Wajua kuna ofisi inaitwa Commission on Administrative Justice.
Yes, Ombudsman.
Hawa watu hizo ndio kazi zao. Ombudsman naye anaweza kuandika barua aulize mbona huyu mzee ambaye amesema ako Nandi County, mbona hajalipwa pesa zake.
Yes. Na kupata vizuri. Already Wizara ya Elimu imetoa mwelekezo huu, lakini head teacher analeta hii na wazazi inabidi walipe. Sasa kama EACC mnafanya nini kuhusu kitu kama hicho jamani? Kwa sababu ni ufisadi huu.
The bigger point ni kwamba hii ndio role ya mwananchi kupambana na ufisadi. Umeona huyu mzee amejitolea mwenyewe akiwa huko Nandi na ame highlight this issue.
Okay. Aha. Yes.
Hiyo ndio kitu tunataka. Tunapenda hawa watu wakitupatia report wao wenyewe, kwa sababu that is the role of the citizen in fighting corruption. So hiyo report tumeipata. So ripoti ni nyingi, ripoti ni nyingi.
Mmekuwa mkipata kama hizo
Acha nikwambie, ripoti ni kama 7,000 kwa mwaka. Kila mwaka tunapata report 7,000. Na nimekwambia maafisa wetu ni wangapi?
700, kila mtu ripoti 10.
Na kwa 700 wote si wapelelezi, si wachunguzi.
Oh, mmeinclude wale wa kutayarisha chai huko ndani,
Si kuna watu wengine, kuna ma accountant, auditors, watu ya procurement,
wapicha,
kuna madereva, wote.
arresting officers.
Si wote ni wachunguzi. Kwa hivyo una imagine 7,000 reports. Na ni vizuri tunatarajia hizi ripoti kwa sababu wakati ripoti zinafika kwetu, sio zote zinaingia chini ya mandate ya tume. Zingine tunasukuma nje.
Okay.
So uende ukapata hata hiyo report inaweza kuwa ni kitu ambayo itaenda nje kwa sababu ni walimu tu wanaleta, wana introduce levies. Then nani anasimamia hawa walimu? Hizo levies ni za haki ama ni za njia ya kupata pesa?
Bwana Philip, je, unadhani kwamba Wakenya hawaelewi majukumu yenu kama EACC? Sababu nimesikia hapa mnalaumiwa kutokana na uamuzi unaofanywa mahakamani.
Nimesikia, nilikuwa nasubiri tu. Kwa sababu mandate ya EACC ni kupambana na ufisadi. It is to prevent and combat. Unaona, kwa upande mmoja kuna kuzuia, upande mwingine ni kupambana nayo. Na si hatia zote ambazo ni hatia za kifisadi. Kwa mfano, ukitapeliwa, unajua umeumwa, una machungu, unataka kuleta ripoti pale EACC, lakini hiyo sio kazi ya EACC, hiyo ni kazi ya DCI. Na ndio kwa maana tunajaribu kuwahimiza wananchi waingie kwenye mitandao waangalie, kwa sababu unajua hatuwezi, ni ngumu kuwahamasisha kuhusu mandate ya EACC, lakini wakiangalia kwa website yetu, mtu akiingia pale www.eacc.go.ke atapata pale. Akiingia kwa Twitter handle yetu @EACC Kenya Atapata pale. Akiingia kwenye Facebook again at EACC Kenya atapata pale. Ndio isiwe tunalaumiwa kwa mambo ambayo sio makosa yetu. Na turudi kwa mahakimu. Hakimu anafanya uamuzi kulingana na sheria na ushahidi ambao uko hapo. Na hakimu anaweza ona kwa maoni yake, anaweza sema kwa maoni yake huu ushahidi haukutosha na ndio kwa maana nimetupa hii kesi. Na hiyo sio makosa ya EACC. EACC walifanya kazi yao, wakatekeleza, wakafikisha kwa DPP, DPP akakubaliana na maelekezo yetu, ndio kwa maana kesi iliwasilishwa mahakamani. Kwa hivyo ni ngumu tu.
Kwa hivyo in other words, kile unajaribu kusema ni kwamba kukitokea failure katika vita dhidi ya ufisadi, it's not entirely for EACC.
Siwezi sema ni failure. Wajua kama wakili kuna wakati unapoteza kesi, lakini si kwa sababu wewe umefanya vibaya. Justice prevails. Na justice prevails both sides, kwa upande wa mwenye mashtaka na kwa mshukiwa. So ulisikia DPP wiki iliyopita alisema conviction rate yake ni 63%, asilimia 63. Ni kumaanisha kwa kila kesi 100 anapata hukumu mara 63. So the question is, is that good enough ama tunahitaji kuongeza? Na ningependa kusema kulingana na ile situation ambayo iko hapa Kenya, that is a very good return. Na siku ile tutafikia zile nchi ambazo zimeendelea mbali sana, ndio hiyo conviction rate itapanda, lakini haiwezi kuwa 100% kwa sababu ni kumaanisha justice system iko na kasoro. Ndio.